Ni Novemba 24 mwaka 2022 kwa hisani ya hoteli za Rungwe zilizopo jijini Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, Kariakoo pamoja na Airport kwa huduma bora kabisa kuanzia chakula, kulala pamoja na maeneo mazuri rafiki ya kukufanya uitulize akili yako. Ndivyo ambavyo nakuletea kurasa za leo magazetini. Niangazie na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania limeandika ripoti ya pigilia msumari uzembe ajali ndege ya Precision, lakini mto Msimbazi kutoka maafa hadi fursa za kiuchumi kivipi? Kamata gazeti utasoma kwa undani. TANESCO yataja hatua za kukabili mgao. Ndugu yangu mwenye hapa nilipotoka dakika ngapi, simu yangu ndio inakosa umeme, yani haina moto. Kwa hiyo ndugu zangu hapa tupatilie mkazo sana. Rais Samia atoa maagizo matano mkoani Manyara. Habari hii utaipata katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari Leo gazeti limeandika Samia agusa wanasiasa migogoro ya ardhi, ukurasa wa pili. TRC yaanza kupokea mabehewa ya SGR. Dr. Mpango akaribisha uwekezaji kwenye fukwe. Kiwanja cha ndege Tanga kuboreshwa, kukuza biashara. Aliyeua watoto kwa sumu ataja sababu. Hii ni roho mbaya kwa kweli. Do, wanawake vipi? Sio ni mwanamke, sio ni mwanaume huyu. Kamata gazeti hili utaelewa vizuri. TANESCO yataja sababu kukatika katika umeme. Mama aua wanawe wawili kwa panga. NMB yanyakua tuzo kumi na ngapi? Amenyakua tuzo hizi 18 kitaifa na kimataifa. Kamata gazeti la Habari Leo utaweza kusoma kwa undani. Michezo Habari Leo, Simba yaacha pointi Mbeya. Kocha Australia aipa tano Faransa. Ujerumani hoi, Croatia ya banwa. Nabi ataja siri ya ushindi. Bai kuzindua kitabu chake nchini. Habari Leo utapata kwa undani. Uhuru kweli daima limeandika nondo 9 za Rais Samia. Nondo gani hizo? Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Mabehewa 14 SGR ya wasili nchini. Dr. Mpango aagiza fukwe zichangie maendeleo kiuchumi. Kasi ya Rais Samia ya watoa waliokuwa pangoni. Shaka amesema hivyo. Kwa nini ameongea hayo? Kamata gazeti hili. Lakini Rais Mwinyi afarijika taasisi binafsi kusaidia serikali. Yes. Daktari ashauri unywaji maji kukabili joto. Tunywe maji jamani kwa wingi. Uhuru michezo imeandikwa Japani yaipasua Ujerumani kibabe. Simba yavuta mkia. Kazi ya suka mkakati Yanga. Oh, sorry. Disemba ya moto kwa Harmonize. Moto wake uko vipi? Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Majira, gazeti huru la kila siku. Mama adaiwa kuua watoto kwa panga, ni wa kuwazaa mwenyewe. Kamata hili gazeti utasoma kwa undani. Rais Samia amwaga mabilioni Manyara. TANESCO yapambana na tatizo la umeme. Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. UDSM kukutanisha na dau 600 sekta kibenki. Kitaifa 2900 kunufaika na mradi wa maji wa bilioni 1.8. Wapi? Kamata gazeti utasoma kwa undani. Mwigulu asema mkurugenzi beki ya City imejiweka hivyo. Ikusiu mbele ni nini? Kamata gazeti hilo. Amesema wateta. Ameteta kitu gani? Hukumu ya taasisi ya Fisiabilila Disemba. Jamani, nataka nijing'ate hapa. Kamata gazeti hili. Majira michezo, Simba Sports yashindwa kutamba ugenini. Bilioni 2 za tengwa kusaidia utamaduni, sanaa na michezo. Haya, hilo ni Majira, gazeti huru la kila siku. Niangazie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, imeandikwa giza nene, TANESCO yakiri hali ngumu, megawati 414 zinakosekana kisa umeme, yatoa majawabu kukabili, ukurasa wa pili. Samia ashtushwa na kasi ya matukio ukatili wa kijinsia. Mpango wa mulika vibali ukataji miti.
Gazeti hili lina mengi kama tutasoma kwa undani. Michezo, Simba yavutwa sharubu Mbeya. Haya, Nabi afunguka, Yanga ni moto. Haya, Gadio na hiyo ni michezo Nipashe. Nimalizie na hili la Mwanaspoti. Mayele sasa itakuwaje? Nabi Bangala yuko fit, mjipange. Mgunda kubadili gia Simba. City walala kwenye basi. Haya. Coastal wachekelea kasi mpya. Haya. Gazeti la Mwanaspoti lina mengi, lakini kusitu wewe uende ukajipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa undani. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Bete TV.